Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada, nimeweza kupata habari naweza kusema nipata habari njema kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, yeye mwenyewe, sio maneno yangu, na mnukuu, kupitia ukurasa wake wa Insta story, ndiko ambako habari ya leo ndio inatupeleka pale. Ni kwamba ameweza kuthibitisha kwamba atawaona hivi karibuni Ubelgiji, na kwa yeye anavyoona ni kuweza kuwaambia hata mashabiki zake, kwa sababu angeweza kukaa kimya na kuweza kufanya mambo yake mengine, lakini aliandika kwamba Belgium see you soon, na kuweka miwani, kipepeo na dunia, means kwamba atakuwa kule Ubelgiji. Sasa kwa ambao mfahamu ni kwamba Tanasha asili yake ni Ubelgiji, kwa sababu tunajua baba yake ni mzungu mwenye asili ya Ubelgiji, halafu pia mama yake ni anatokea pale Kenya mwenye asili ya Kikuyu. Kwa hiyo kwa taarifa hii basi ni kwamba zile tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia kupitia mitandao ya kijamii kwamba anataka kumpeleka mwanae Ulaya na nyinginezo, basi inawezekana kabisa kwenda kutokea, kwa sababu yeye mwenyewe kushifti Kenya mpaka Ubelgiji ni kitu ambacho yeye ameamua kukifanya pasipo kumshirikisha Diamond, na tunaona kabisa kwamba sasa hivi kuna lifestyle ambayo Tanasha anataka kuishi pasipo kuingiza familia ya Simba ambayo pengine ilitegemewa hivyo kwamba waweze kumsaidia katika namna moja ama nyingine katika mambo yake ya kila siku. Lakini katika ujumbe huu ambao ameweza kuweka Tanasha Donna Oketch ni kwamba yani yeye ameamua kusema hivyo, lakini hajamaanisha au hajaonyesha kwamba atakaa muda gani, kwamba akienda kule Ubelgiji, je, atakaa kwa muda gani? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba unapoenda nchi za watu kidogo inabidi ijulikane unakaa siku ngapi na baadaye utarudi. Lakini yeye amesema kwamba anaelekea tu kule, kwa hiyo soon soon maana yake ni kwamba hivi karibuni. Kwa hiyo kama ni hivi karibuni basi inawezekana kabisa kwamba baada ile show ambayo niliweza kukuwekea hapa kuhusiana na yeye kuelekea kule Juba, South Sudan, yani Sudani ya Kusini, ambapo atakuwepo na DJ Kevin katika special appearance katika hoteli ya Palm African Hotel Juba. Kwa hiyo hiyo show itafanyika tarehe 4 Saturday September, ambapo katika siku hiyo Tanasha Donna Oketch atashusha bonge moja la show. Ye tunajua kabisa kwamba anajua kuimba na hata Rayvanny mwenyewe aliweza kusema kwamba Tanasha anafahamu na anajua muziki, na kama mwenyewe mwenye sikio la muziki anaelewa kabisa kwamba Tanasha anajua kuimba. Kwa hiyo nadhani baada ya hiyo show basi ataweza kuchukua flight na kuelekea kule Ubelgiji. Sasa wakati kabla hata hajaelekea kule Ubelgiji ni kwamba kuna mafanikio ambayo Tanasha Donna Oketch tumeona ameweza kuyapata, na tunaona kwanza ameweza kupata ubalozi wa simu ya Samsung, ambapo tunaona sasa hivi kuna pozi tofauti tofauti ambazo amekuwa akiziweka kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona kwamba sasa hivi ameamua kusimama yeye kama yeye na kuweza kujisimamia katika issue zake za muziki, lakini pia pasipo kutegemea wala kupata support kutoka kwa Diamond. Lakini pia tunaona aliweza kuonekana katika bango la Times Square pale nchini Marekani. Lile bango la Times Square pale nchini Marekani katika mji wa New York, ambapo tuliweza kumuona Tanasha Donna Oketch na nyimbo yake ya Complicationship. Aliweza Tumeweza kuona akiweka katika bango lile, na kiukweli imekuwa ni so exciting kwa sababu watu wameona kama ni mafanikio makubwa sana yeye kuwa na Davido katika bango moja la Times Square. Kiukweli inaonekana kabisa kwamba Tanasha ana mafanikio makubwa tofauti na hapo awali, ambapo inaonekana kabisa kwamba Tanasha sasa hivi kwa vitu anavyovifanya anakuwa anafikiria mbali, anakuwa ana think extraordinary, kwa sababu tunajua kabisa kwamba the way ambavyo mambo yanazidi kuwa mengi sasa hivi, na tunaona mziki wake unakuwa na kujitangaza duniani. Kwa hiyo ameamua kusepa na kuelekea kule Belgium, na haijulikani kama ataenda kukaa moja kwa moja au atakaa kidogo na kurudi. Na inawezekana main objective kwa mimi ninavyoona ya kuelekea Ubelgiji ni kumpeleka NJ, na kama itakuwa ni objective ni kumpeleka NJ, basi inawezekana kabisa ni kwamba mambo hayajakaa sawa pale 254, na ndio maana akaamua kumshift mwanae kumpeleka kule kwao, kwa sababu anapompeleka ni kwao na haiwezekani aondoke amwache NJ, yani aondoke amwache NJ. Tuliona aliweza kuelekea kule Nigeria kwenda kufanya movie yake ya Symphony, ambapo tunaona jinsi ambavyo amefanya vizuri mule ndani. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei kwamba kweli ataweza kuigiza kweli, lakini kiukweli aliweza kujitahidi na akaweza kuigiza vizuri, na hata director kuna taarifa nitakuja kukuletea hapa. Director wake aliweza kumsifia na kusema kwamba ameua kinyama. Kwa hiyo katika harakati za kimaisha yeye mwenyewe ameona kwamba kama hawezi kupata sapoti basi aweze kuelekea Ubelgiji, na inawezekana kabisa kuna mengi sana ambayo anatamani kutuambia, lakini ameona ngoja kwanza aende, na kule inawezekana pia akaweza kupata support na akaweza kupata support na kuweza kupata idea za hapa na pale, kwa sababu mtu anaweza akakunyima pesa lakini akakupa idea ya maisha, na idea ndo kila kitu. Wanakuambia plani haiwezi kufa, lakini pesa inaweza kuisha. Kwa hiyo plani yenyewe inaweza kuzalisha mahela mengi, lakini ukiwa na pesa pasipokuwa na plani, pesa hiyo inaweza ikafa na ikaisha kabisa na ikapotea. Kwa hiyo tumeona watu wengi sana wamekuwa wameshindwa sana kuweza kuweka mipango na plan. Kwa hiyo hizi anazozifanya Tanasha Donna Oketch ni kama ni plani ambazo zinamsaidia kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba anafika mbali na anakuwa ni moja ya elite artist. Nikisema elite ni wale watu ambao wako smart, wako level za juu kabisa. Kwa hiyo ndo ndoto ambazo anataka azifikie. Lakini pia kuna issue ya Grammy, kuchukua tuzo ya Grammy. Hiyo ni ndoto na amesema kwamba lazima achukue, na mimi naamini kabisa kwamba kama anamaanisha kutoka moyoni basi Mungu yuko nyuma yake, atamsaidia kuchukua tuzo ya Grammy. Dondosha maoni yako kwenye kipo, usisahau kusubscribe, share, like and comment.